Ndugu wananchi, tunauaga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024. Mwaka 2023 ni mwaka uliokuwa na neema, lakini pia ulikuwa na changamoto zake kwetu kama nchi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwaka tukiwa na umoja na mshikamano. Hotuba yangu leo itajikita katika mapito ya mwaka huu na matarajio yetu kwa mwaka ujao. Nikianza na suala la amani, ulinzi na usalama wa nchi yetu, nafarijika kusema kwamba mipaka yote ya nchi yetu iko salama. Aidha, vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vipo imara. Sote tulishuhudia namna vikosi vyetu vilivyojitoa katika uokoaji na kurejesha hali ya kawaida pale tulipopatwa na maafa. Nitumie fursa hii kuvipongeza kwa ujasiri na uzalendo wao. Aidha, nawashukuru na kuwapongeza wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na umoja wa kitaifa. Ndugu wananchi, tukiangalia mapito ya kiuchumi, tunaona kwamba pamoja na athari za janga la Uviko 19, kwa sasa dunia pia inakabiliwa na athari za vita zilizosababisha chumi za kidunia kudorora, hususan kwenye sekta muhimu za uzalishaji. Tumeendelea kudhibiti mfumuko wa bei ambao katika kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka huu 2023 ulipungua hadi wastani wa 3.9 ikilinganishwa na wastani wa 4.3% kipindi kama hicho mwaka jana. Aidha, ukuaji wa uchumi na pato la taifa kwa mwaka 2023 ulikadiriwa kuongezeka kwa asilimia 5.2 ikilinganishwa na asilimia 4.7 mwaka 2022. Ndugu wananchi, tukiangalia sekta za uzalishaji ambazo zinajumuisha kilimo, na kilimo kina kilimo cha mazao, ufugaji na uvuvi, lakini pia madini na utalii ndio tegemeo la uchumi, na hivyo tumeendelea kuweka msisitizo kwenye sekta hizo ili kuwafikia wazalishaji wengi zaidi, hususan wale wadogo, na kuchochea uzalishaji kuanzia ngazi za chini. Waswahili husema utajiri hupatikana ardhini. Kwa muktadha huo, tumeongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 751 mwaka jana 2022 hadi shilingi bilioni 970 mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 29. Shabaha yetu ni kuchochea kiwango cha ukuaji wa sekta ya kilimo kufikia ukuaji wa asilimia 10 kwa mwaka 2030. Uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani 17,148,290 kwa msimu wa 2021-2022 hadi tani milioni 20,402,014 kwa msimu wa 22-23, hivyo kufikisha asilimia 124 ya kiwango cha utoshelevu wa chakula nchini. Aidha, serikali imetoa shilingi bilioni 116 kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Bodi ya Nafaka ya Mazao Mchanganyiko ili kuchochea soko. Kwenye sekta ya utalii, kwa kipindi cha Oktoba mwaka jana hadi Oktoba mwaka huu 2023, tumepokea watalii milioni 1,750,557 ikilinganishwa na watalii milioni 1,381,881 katika kipindi kama hicho mwaka jana 2022. Katika kipindi hicho hicho, mapato kupitia sekta ya utalii yalifikia dola za Kimarekani bilioni 3.22 ikilinganishwa na dola za Kimarekani bilioni 2.33 kipindi kama hicho mwaka 2022. Manufaa haya yametokana na juhudi za serikali na wadau wa sekta hii. Hivyo nitoe rai kwa watoa huduma kwenye sekta ya utalii kuendelea kuimarisha huduma zao, na kwa Tanzania wanaoishi maeneo ya vivutio tuendelee kudumisha ukarimu kwa wageni ili tuendelee kupokea watalii wengi zaidi. Ndugu wananchi, uzalishaji na ukuaji wa uchumi kwa kiasi kikubwa unachochewa na miundombinu ya usafiri na mawasiliano. Tunalenga kuimarisha ustawi wa watu. Nguvu kubwa iliwekwa kwenye kuimarisha huduma za afya nchini kwa kuajiri wataalamu, ununuzi wa dawa, vifaa tiba na vitendea kazi. Mwaka huu wa 2023, serikali imeajiri jumla ya wataalamu 17,309 na ilitenga jumla ya shilingi bilioni 190.9 kwa ajili ya kununua dawa. Kwa upande wa vifaa tiba, Tumeweka MRI 5 na CT scan 30 kati ya 32 katika vituo vya kutolea huduma katika mikoa 24 kati ya mikoa 26. Tumesambaza seti 123 za vifaa vya huduma kwa watoto wachanga na wenye uzito pungufu na mashine 125 za mionzi, yaani ultrasound. Vile vile tumetoa mashine 140 za kutibu dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi kwa akina mama. Aidha, tumesambaza magari 369 ya kubebea wagonjwa na uratibu wa huduma za afya kote nchini. Nirejee wito wangu kwa wakurugenzi wa halmashauri, waganga wakuu wa wilaya na mikoa tulikopeleka vifaa hivi, wavitunze, na unapotokea uharibifu, ukarabati ufanywe na wataalamu ili viendelee kutusaidia. Pale tulipopeleka fedha za majengo, hakikisheni majengo yanajengwa kwa ubora unaotakiwa na vifaa husika vinawekwa kwa wakati. Serikali itaendelea na uwekezaji wa huduma za afya za kibingwa ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma za aina yoyote kulingana na uhitaji wake. Kwenye sekta ya maji, tuliendelea kufanya uwekezaji mkubwa uliotuwezesha kukamilisha miradi 506 ikiwemo 436 ya vijijini na 70 ya mijini yenye uwezo wa kuhudumia wananchi milioni 5,754,340. Hivyo tumeongeza wastani wa upatikanaji wa huduma za maji hadi 88% mijini na 77% vijijini. Nikiangalia sekta ya elimu, pamoja na uendelezaji wa miundombinu ya shule zetu, mwaka huu pia serikali iliboresha sera na mitaala ya elimu. Lengo ni kuhakikisha elimu yetu inatoa ujuzi muafaka kwa watoto wetu kuweza kujiajiri, na wale watakaoingia kwenye soko la ajira basi wakidhi mahitaji ya soko hilo kwa mazingira ya ulimwengu wa sasa. Tunapoanza mwaka mpya, nazitaka Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuchukua tahadhari kuzuia mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza pamoja na malaria. Aidha, kila halmashauri iendelee kupanda na kutunza miti milioni 1.500 kila mwaka kama ilani ya CCM inavyoelekeza. Ndugu wananchi, nina furaha kueleza kuwa katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi mwaka huu COP 28 uliofanyika katika Falme za Kiarabu, Tanzania iliahidiwa na jumuiya ya kimataifa chini ya uongozi wa Global Center on Adaptation na Benki ya Maendeleo ya Afrika fedha za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 9.9 kwa ajili ya miradi itakayotekelezwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Aidha, katika mkutano wa 8 wa mfuko wa mazingira wa dunia, jumla ya dola milioni 53 zilitengwa kwa ajili ya miradi ya mazingira na maendeleo nchini Tanzania. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana kwa imani na ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa serikali na kutuwezesha kutekeleza vyema majukumu yetu kwa mwaka 2023, na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri na fanaka katika mwaka mpya wa 2024. Uwe ni mwaka wa mafanikio zaidi, na tuendelee kufanya kazi kwa weledi, bidii, maarifa na uadilifu ili kazi iendelee. Mungu aibariki Afrika, Mungu abariki nchi yetu Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.